Yes, she's back ladies and gentlemen, amerudi tena. Wengi wanamfahamu kama Madam, wengine wanamuita Beautiful Onyinye, wengine wanampenda kwa sauti yake anavyoongea tu, na wengine wanachizika kwa umbo lake, urefu wake, rangi yake, mikogo yake, mikato yake, swag zake and all that. Huyu ni Madam Wema Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006, mwigizaji wa Bongo Movie na ni star haswa. Amerudi tena kwenye Instagram. Unafahamu kipindi cha nyuma Wema Sepetu alifuta picha zake zote Instagram na kulikuwa hakuna post hata moja. Akaunti yake ambayo ina utajiri wa followers milioni 2.5 na amefollow watu 500 tu. Wema Sepetu alipurua posti zake za nyuma zote ambazo aliwahi kuposti, alafu akawa kama amekaa kimya hivi. And that was the time ilionekana kama vile Wema Sepetu mwaka 2017 atakuja kivingine na kuna watu wategemee mambo makubwa sana. Mrembo, kipenzi cha wengi, anavutia kila rika. Usiombe kumsema, utashambuliwa na mitusi ya Instagramu. Wema Sepetu mwaka 2017 amekuja kivingine tena, amerudi tena kwenye Instagram, ameposti picha mbili tu. Siku ya Ijumaa tarehe 27, Wema Sepetu alianza kwa kuposti "Happy 2017 and I'm excited. How many likes?" Akaweka question mark mbili. "Share from this one and I'm gonna tell you something to celebrate for the whole year." Akaweka hashtag WS so close to you, WS Ladies Choice, WS your addiction. Hashtag unataka kusikia jambo zuri kutoka kwangu kwa mwaka 2017? Akaweka question mark. Gonga likes za kutosha and nitarudi kukung'ata sikio. This be your first image. There is print of this just for you. I missed you too. WS ina stand for Wema Sepetu. So hizo hashtags za WS close to you, WS Ladies Choice, WS your addiction zina maana ya kwamba Wema Sepetu close to you, Wema Sepetu Ladies Choice, Wema Sepetu your addiction. Umensoma? This be your first image, yani hii ndio picha yako ya kwanza kwa mwaka 2017. Alichokuwa anajaribu kusema Wema, happy 2017, yuko so excited, ana vibe, anamzuka, ameipokea fresh, anauliza nitapata likes ngapi kwenye hii picha? Kwa haraka haraka tu zimepigwa likes kama 50,000 hivi na zaidi. And then again akamwambia washikaji share, alafu kuna kitu kikubwa nitakuja kukwambia ambacho atakuja kucelebrate nacho, atakuja kusherehekea nacho kwa mwaka mzima. Post ya pili Wema Sepetu aliipost akaandika tu "I missed you too much." Imegonga likes kama 26,000 hivi plus na zaidi, yani kwa muda ambao mimi nimezi screenshot ndo zimegonga likes hizo. Najua sasa hivi zitakuwa zimeongezeka. Alright, comments kibao zilidrop kwenye akaunti ya Wema Sepetu. Watu wengine walianza kujiuliza, so Wema Sepetu is back and she's ready to break the internet kama kawaida yake, na wengine wakawa wanajiuliza, je, kuna posti gani zingine za masuperstar ambao atakuja kuwaposti kwa mwaka huu 2017? Hicho kitu kikubwa ambacho wamewaambia mashabiki wakisubiri ni kitu gani ambacho Wema atakuja kushare na watu? Kwa nini aliamua kufuta picha zake zote na kuanza so fresh kwa mwaka 2017? Na katika profile yake pale ameandika a grown Libra. Profile yake ya Wema Sepetu inaongea kama vile ni mwanamke mrembo, mwanadada ambaye ameshakuwa, amejitambua na she's focused, she's determined, she's ambitious and she's ready to explore mwaka 2017. So let's wait and see. Sema Instagram kuna watu wambea sana. Wengine wameanza kuweka comments like atakuja kumposti Diamond. Guys, what does that has to do with Wema Sepetu anyway? So just tusubiri tuone. Wengine wanaanza kusema atakuja kumposti Tiffah. Guys, wengine wameenda mbali zaidi mpaka kuanza kusema atakuja kumposti Zari. Seriously, hiyo ni account ya Wema Sepetu? Actually, her personal account, lakini you never know. Wema can come up with anything. So kuwa patient, kuwa mvumilivu, just wait and see, yeah? So that's Wema Sepetu, Mara myself, beautiful Onyinye, Wema Sepetu, kipenzi cha wengi. Yes, amerudi tena kwa kishindo Instagram mwaka 2017 kwa posti mbili tu, kukiwa na ahadi kibao kwa mashabiki na fans, na amewaahidi kwamba ahadi hizo inabidi wakae naye karibu kwenye akaunti yake ya Instagram ili waweze kufahamu ni ahadi gani na plan gani ambazo anazo kwa mwaka huu 2017 kwa ajili yake na kwa ajili ya fans wengine kibao. Kama nasubiri kuanza kuiona ile timu Wema Sepetu na jinsi ambavyo watu leo na siku zinazokuja watakuwa na furaha sana. You know, Wema Sepetu akiwa kwenye Instagram, everybody is going crazy. Zile retweet, zile twaga, zile repost, zile comments, zile likes, zile maneno zinavyoenda viral, zinavyoenda huko kwenye mitandao, zinavyotengeneza headlines, zinatoka kwenye Instagram zinaenda mpaka kwenye magazeti, kwenye radio, kwenye TV. Man, so ndo maana watu wanasema she's back ku break the internet. So guys, let's just wait and see, tusikilizie tuone mwaka 2017 watu Wema Sepetu Has got for us, what Wema Sepetu has got for you, the number one fan wake, and kwa wale wote ambao ni team Wema Sepetu, wanapenda brand ya Wema Sepetu. Lakini just to tell you ambacho mimi nime notice, it's like Wema Sepetu amejitambua sana na kubadilika sana na kuonyesha kwamba it's not the Wema you used to know probably, and then ameona kwamba 2017 ni mwaka wa kuja kuprove she is the madam, na Instagram imeshaanza kutapika kuchafuka. It's crazy out there. Oi, mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter LilOmmyTV. Pia unaweza ukazama lilommy.com, site moja ya kinyama sana ya kijanja sana, ni site mpya ambayo pia na yenyewe nimeona kama sio kesi hivi niweze kukuletea madude yote ya kijanja, madude yote ya kinyama. Hiyo ni rahisi tu kwako kwenye bando lako, kwenye smartphone yako, kwenye tablet, kwenye laptop, unagonga lilommy.com, unazama LilOmmyTV kwenye YouTube kupata exclusive na updates zote za kinyama. Ni follow pia kwenye Twitter na Instagram, niko active kwa updates zote za kinyama. Make sure umesha subscribe, gonga hapo hicho kidude cha chini hapo hicho chekundu hicho, subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification ya habari zote na updates zote za kinyama zinapo drop kwenye the number one youth entertainment YouTube channel LilOmmyTV, au sio mwanangu? Asante sana, make sure umesha subscribe, alafu mimi nitakuwa nakuletea updates zote na exclusive zote. You already know. Oi, see you next time guys.